Kuna story ambazo ziliibuka juzi kati hapa kuhusiana na issue za Mbosso au sio bana na Diamondplatnumz kuhusiana na bosi wake Diamond kuibiana verse kama hivi, lakini zile drama zilishtua watu wengi sana, lakini pia zikaibua hisia za watu mbalimbali kucomment kitu ambacho kinaendelea, ikiwemo pia chanzo kinatajwa kwamba ni Baba Levo ndio ilihusika kuleta huo mtafaruku mpaka wawili hao hawajaelewana, nilikuwa namaanisha Mbosso pamoja na Diamondplatnumz. Sasa juzi baada ya Baba Levo kupitishwa, niseme kupitishwa, kuteuliwa kuwania kugombea katika jimbo la Kigoma mjini au sio bana se. Watu waliona tofauti sana mara baada ya Diamondplatnumz kushare Insta story na kumpongeza pia Baba Levo, kitu ambacho akaona kwamba mbona kama kuna kitu ambacho kilitengenezwa, kwa sababu ukiangalia maandiko ya nyuma ya Diamond kuna namna kama ilimkataa sana Baba Levo hivi. Hii inakaaje? Kuna namna ile michongo ilikuwa inatengenezwa au kuna plani yao ambayo ilikuwa uliiweka before kabla ya Baba Levo kuingia kwenye nini?
Nimeiona hiyo issue Diamond amepost kwenye Insta story yake, nadhani ni masaa kadhaa amepita nyuma, akimpongeza Baba Levo mapokezi yake Kigoma baada ya kuteuliwa kuwa mgombea rasmi sasa wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi na ubunge Kigoma mjini, si ndio?
Yeah, sasa
Hongera sana kwa Baba Levo. Amepambana sana hiyo issue kuifikia mpaka ilipo. Sisi tunamwombea kila la heri katika mambo yake anayoendelea kuyafanya huko. Lakini ngoja niseme kitu kimoja. Unajua wakati mwingine nimependa kujibu maswali kwa swali kwa swali. Sio sinaelewa vibaya, lakini mtoto wanasema hivi, kuna msamiati unasema kwamba mtoto
I got you, nakuelewa. Kililia wewe baba.
akililia wembe mpe usijikate, si umeelewa?
Ndo wale anasema
Au mtoto kwa mama akui, sijui umeelewa, au sijui mzazi akosei, sijui mtoto sasa akifanya usimkate, si umeelewa?
akuya. The same same any situation.
Vitu kama vile. Iko hivi, Diamond na Baba Levo walikuwa wameshakuwa familia, si umeelewa? Wameshare moment nyingi, wamefanya vitu vingi, you understand? Ungeona hata Baba Levo yeye mwenyewe alikuwa anaongea ile intention yote kwa sababu ya kumtetea mtu, si umeelewa? Ukimwangalia tu alichokuwa anakizungumza yeye mwenyewe bana, huyu mshikaji unakosa anapambana kwa sababu ya love na mshikaji, you understand? Inawezekana sasa wewe eti ni kwa sababu alikuwa anakutetea wewe, anafanya vile vyote mpaka anagombana na watu wengine. Of course hata mwenyewe kinakuumiza, lakini kwa ni kwa sababu yako wewe amepata nafasi kama ile ya kugombea ya nafasi ya umepambana hata mwenyewe kushinda. Pia Diamond alikuwa anasupport sana hata kipindi cha kampeni cha nyuma kwenye kura za maoni kule, lakini unaona alivyozoea ambavyo kana mposti. Sasa mmeshakamilisha yote, mmebakisha, mmeshakula ng'ombe mzima bado mkia, eti ushinde kumaliza. You understand? Yeah, ningeona vya ajabu. You understand? Umeelewa? Ni kitu ambacho naona nampongeza Diamond alichokifanya, kumpost Baba Levo, kumpongeza kwa sababu mwisho siku kampeni bado hazijaisha, uchaguzi unaendelea huo. Umeelewa?
Naenda kuwa moto.
Unaenda kuwa moto. Kwa lazima pia uendelee kama kuna support yako endelee kuionyesha. Umeelewa? Unajua Diamond kwenye Insta story unajua alishajishinga pesa yake. Ingekuwa ni kwa pesa angemlipisha hela ndefu sana. Kwa sababu ile ni kama ni tangazo. Unampromote mtu. Si umeelewa? Kwa hiyo yote ile ni kumlipa mazuri mtu kwa namna aliyofanya. Kwamba amempanga, hapana, hapana, hapana. Nadhani Diamond alisema na hatutaki tuyachimbe sana kwa sababu ni mambo ambayo tayari ameshapita, lakini kwangu mimi yalivyoenda na mwisho wa siku unajua imesaidia pia. Baada ya Diamond kuongea yale maneno pia Mbosso naye akaongea kwa upande wake. Unajua ukishazungumza unabaki free kwamba bana mimi bwana nimesaidia hichi na hichi na hichi. Yaani unajua sometimes kuna kitu, kwa mfano Diamond mimi naamini mpaka leo bila kuyazungumza yale maneno angekuwa na kinyongo sana. Si umeelewa?
Sahihi.
Kwa sababu kama kweli alimwandikia msanii, amemsaidia labda amemsamea mamilioni yale, afu bado still hajae kuyasemaga. Si umeelewa? Alafu unaona mtu anabana kama anakuwekea hii maneno maneno madogo madogo. Kwa hiyo naona hata mwenyewe alikuwa labda asingekuwa sana. Ndio maana Mbosso alisema bana, kama bro ulikuwa unatafuta sababu ya kuongea, sawa bana, kwa sababu ushaongea fresh. Si umeelewa? Kwa hiyo akishaongea vile unapumua. Si umeelewa?
Unahisi labda kwa vyote ulivyoviona kuna picha yoyote ya uhalisia kama kuna kitu ambacho kilitengenezwa alafu dakika ya mwisho kuonekana kama kulikuwa kuna namna vilikuwa vinawekwa tu sawa, yani kama kuna uongo fulani hivi baada ya
Kuna ramani ilichorwa. Unajua kwenye industry ya mambo ni mengi sometimes wewe mwenyewe wewe unaelewa. I don't know, lakini nisiwe msemaji sana, lakini ukinipa asilimia nichague ilikuwa ni mchoro ama ni uhalisia, nitakwambia asilimia 60 ni uhalisia.
Hizo 40 labda 35 ndo mchoro labda inawezekana ulikuwepo. Kwa sababu mimi siamini Ozoka hata kama ni mchoro, mtoleane siri kama zile walizokuwa wanaambizana. Kwa sababu mwisho wa siku kuna vitu vingine ni biashara pia, simenelewa image. Unajua kuna maisha baada ya uchaguzi, au kama ni mchoro au kama ni nini, kuna maisha baada ya huo mchoro pia. Kama mmeshalipuliana mkatoleana siri na nini, unajua ile damage kuja kuiweka sawa, hivyo vitu vinabaki kwenye kumbukumbu, si umeelewa? Na kwa Diamond kuchora mchoro wa kugombana na msanii wake kama Mbosso vile inamshusha hadhi, si umeelewa?
Hii
Kwa mimi alizungumza tu maneno ambayo alikuwa ni ukweli.
jana tulipiga story na Lava Lava, tukamuuliza swali hilo hapa, tukamwambia maoni yako ni yapi, lakini maoni yake yeye ilienda direct akasema kwa sababu imekaa kwenye record label na njia nyingi sana, trick nyingi sana zifahamu kinachoendelea, najua kitu gani kinaandaliwa. So kwa yeye maoni yake ilihisi kwamba maybe inaweza ikawa ni mchoro au kuna project nyingine ambayo maybe inaandaliwa watu wafahamu, lakini yeye hajaweka uhalisia kwamba ilikuwa serious kivile, ambaye ni mtu wa karibu pia na WCB pia.
Ni mchoro. Lava Lava nilimsikia, shout out sana, mlifanya interview nzuri sana, nimeiona na ameipost Bongo Plus, ndio watu wakaitazama hiyo interview, ni nzuri sana. Iko hivi, Lava Lava sasa hivi anapush EP yake, Time EP. Lazima kuna kauli nyingi ambazo atazungumza tata hapa katikati. Yani expect hicho kitu. Yani huwezi ukaenda tu unaenda kupromote album yako ama EP ama ni nini, alafu unauliza tu bana safi bana hapana. Kuna namna afu unachekecha, unapiga bomu afu unang'ata.
Shalom, shalom.
Yaani unang'ata afu unapuliza.
Ndio.
Unang'ata unapuliza. Kwa hiyo naweza kama Lava Lava watu nimeona kuna watu wana take it negative kutokana na kile anachokizungumza Lava Lava, lakini kwangu mimi naona ni sehemu ya kupush project zake na namna moja ama nyingine, lakini na mimi nataka kuwa kwenye DM bana, wewe leo bana kalipua hata hili bana, tondoke bana, vipi mzee unasinzia?
Alipue tuondoke mjini bwana.
Si maneno. Nimeona hata mchana BABALEVO pia akamwambia bana, wewe ni support, siwezi kukusupport, sitaki hata mnitaje jina lake, lakini yote ile ni kwa sababu ya kazi.
Mazoea. Perfect step.
Isinge kuna maneno inabidi yazungumze kwa wakati husika. Kwa nini hakuyazungumza kipindi hajatoa kazi zake? Na hizi noise zote zazisikia hizi kwa sababu bado wameachia project zao. Si maneno. Kwa pia inasaidia pia watu kwenda kufuatilia kazi zao.
Bwana, big time, take your time sana.
Shukrani sana bwana.
Umenipa muda wako mzuri sana, vitu vingi sana tumevizungumza na itakuwa poa sana watu wakitufuatilia kwenye peji zetu Bongo Plus TV. Utakuwa kinoma noma. Bana, mimi naitwa Riziki bwana, nilikuwa na my brother Victor kuhusiana na issue zima za burudani tumezikaunti. Itakuwa poa sana ukiingia kule mjini Instagram Riziki bwana Bongo Plus, hakikisha unanifollow alafu then mimi nakufollow back, utakuwa umetisha kinoma noma. Peace out. Basi tuondoke kwa diamondplatnumz. Tunafahamu pia kuna vitu vingi atatuletea diamondplatnumz kwenye hii misimu na mengine sana. Kuna story ambazo ziliibuka juzi kati hapa kuhusiana na issue za Mbosso au sio bana na diamondplatnumz kuhusiana na bosi wake Diamond kuibiana verse kama hivi, lakini zile drama zilishtua watu wengi sana, lakini pia zikaibua hisia za watu mbalimbali kucomment kitu ambacho kinaendelea. Ikiwemo pia chanzo kinatajwa kwamba ni BABALEVO ndio ilihusika kuleta huo mtafaruku mpaka wawili hao hawajaelewana, nilikuwa namaanisha Mbosso pamoja na diamondplatnumz. Sasa juzi baada ya BABALEVO kupitishwa, niseme kupitishwa, kuteuliwa kuwania kugombea katika jimbo la Kigoma mjini au sio bana se. Watu waliona tofauti sana mara baada ya diamondplatnumz kushare Insta story na kumpongeza pia BABALEVO.